Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa kutangaza jambo letu la kilele cha mashindano ya dunia. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Jumapili iliyokuwa mbele yetu tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2024 ndiyo itakuwa fainali ya mashindano yetu ya dunia. Hivi ninavyozungumza, wadau washiriki katika mashindano haya, majaji wameshaanza kuingia katika nchi ya Tanzania. Kwa unyonge kidogo mwaka huu tunaingia katika mashindano haya, kwani kwa mara ya mwanzo baada ya miaka 31 tunamkosa mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambaye yeye ndio alikuwa mlezi wa mambo haya. Na kiuhakika katika miaka 31 Mzee Ali Hassan Mwinyi alihudhuria katika mashindano haya kwa muda wa miaka 29 mfululizo. Miaka miwili tu alikosa marehemu kuhudhuria katika mashindano haya katika miaka 31. Amependa Mwenyezi Mungu, amempenda zaidi na amemchukua mzee wetu. Mwenyezi Mungu amrehemu na ijalie kabri yake iwe viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Amin ya Rabbi.
Mashindano ya mwaka huu tunataraji yatakuwa na mvuto wa aina yake kutokana na ushiriki uliopatikana katika mashindano haya. Mashindano yalishirikisha washiriki zaidi ya 35. Zaidi ya 35 walishiriki kutoka katika nchi 25 duniani. Baada ya mchujo wa kwanza ambao ni ule mchujo unaofanywa akiwa nchini kwake kutumia mitandao, washiriki waliobaki hivi sasa ndio ambao tutakaokwenda nao ni 22. Tunasema 22 kwa sababu ndio waliopita. Hatujui kadari ya Mwenyezi Mungu itakuwa vipi, lakini tunataraji washiriki 22 ndio ambao watakaoshiriki katika kilele cha mashindano haya. Wana mvuto mkubwa kwa sababu wengi kati ya hao wameshiriki katika mashindano tofauti ya dunia na kufuzu. Kwa hiyo tunataraji mashindano yetu ya mwaka huu yatakuwa na mwelekeo uliokuwa mzuri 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 sana. Mashindano ya mwaka huu yana vionjo. Miongoni mwa kitu muhimu kitakachofanyika ni ile semina ya kimataifa ya majaji wanaohukumu mashindano ya Qur'ani Tanzania. Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani kupitia tunzo zake za kimataifa za Qur'ani tukufu zimeweka katika miongoni mwa matukio yatakayoambatana na fainali hizi semina maalumu ya majaji kupewa uwezo na mbinu za kuhukumu mashindano ya Qur'ani yaliyokuwa katika levo ya kimataifa. Kuna majaji bobezi waliotoka duniani huko ndio ambao watakaosimamia zoezi hilo. Zoezi hilo likiambatana na utumiaji wa vyombo vya kisasa. Mashindano ya siku hizi yanatumia vyombo vya kisasa. Kwa mara ya mwanzo tumewasiliana na wenzetu wa umoja wa mashindano, umoja wa wanaandaa mashindano ya Qur'ani duniani, na wamemtuma mwakilishi maalum Akiwa na vyombo hivyo ili kuja kusimamia zoezi hilo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu siku ya Jumamosi ndiyo kutakuwa na semina hiyo. Nitumie fursa hii kuwapa habari vijana wanaojihusisha na kujaji wawasiliane.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahmadullah wa usalli wa usallim ala rasulillah. Watukufu waandishi wa habari, neno nitamkalo mbele yenu latamkwa peponi watu watakapokuwa tayari wamepewa nafasi yao ya peponi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama kwa hakika kama mlivyomsikia ndugu yangu mkurugenzi na mwendeshaji wa mashindano haya mwaka huu, kama mlivyosikia, kuna vionjo ambavyo ni fursa kwa vijana wetu ambao wanaweza wakapata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo hiyo semina yao. Lakini tarehe 31 mwezi huu tulionao watatu, siku ya Jumapili, kwenye ukumbi maarufu wa Diamond Jubilee, hakika ni kwamba watoto watakaoshiriki mashindano hayo watakuwa wako chini ya umri wa miaka 10, 15 na kuendelea, na juzu zile zinafahamika, wote ni maarufu, mnafahamu kila mwaka tunavyoenda. Lakini kubwa zaidi, mabara ambayo yatashiriki kwenye mchuano huu au jambo letu hili la kidunia ni bara la Amerika, bara la Afrika, bara la Asia na bara la Ulaya. Hawa ndio watakaoingia kwenye mtifuano huu wa kuyataja maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo alianza kiongozi wetu na mwendeshaji mkuu, matayarisho yako vizuri, na yenyewe ni kwamba tunao wenzetu tunaoshirikiana nao wenye uzoefu wa kimataifa, na mtaviona vifaa vya kimataifa. Nimeona niarifishe hayo kwenu kwa sababu bila ya ninyi, maana yake ni kwamba mashindano haya yatakuwa hayana haiba. Kwa nyinyi ndiyo mtatuletea haiba kuyafikisha dunia nzima ndani ya nchi yetu, ili tukifanye kizazi chetu kuendelea kuishi.
Wa Mheshimiwa Daktari Ali Hassan Mwinyi, Rais Ali Hussein Ali Hassan Mwinyi, ulimi umezoea vibaya yani. Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, yeye ndio atakuwa mgeni rasmi katika mashindano yetu haya. Kuna zawadi za kutosha zinazoendana na levo ya kimataifa ambazo zilizokuwa zimeandaliwa kwa ajili ya hawa washiriki ambao watakaoshiriki katika mashindano yetu haya. Makundi ya mashindano yako mawili ya Qur'ani. Kuna vijana waliokuwa wasiozidi miaka 25. Hili ni kundi moja. Lakini kuna kundi la vijana wadogo watachuana wao kama wao, ni vijana wasiozidi umri wao usiozidi miaka 10 kutoka maeneo tofauti ya ulimwenguni, watashiriki katika kuyapamba mashindano yetu haya tunayokwenda nayo. Sisi tumewekeza kwanza katika zawadi kubwa kabisa kitaifa. Kitaifa tumewekeza zawadi kubwa kabisa. Mwaka jana, mwaka juzi, mshindi wa kitaifa tunampa nyumba. Mwaka huu mshindi wa kitaifa ana nyumba. Huyu Mtanzania zaidi ya kwenda kutuwakilisha katika mashindano ya kimataifa, lakini yeye kashajidhaminia kwamba yeye ana nyumba yake kamili kabisa. Kwa hiyo kijiji kinaendelea.
Anapata nyumba mshiriki na mshindi wa Kitanzania. Na karibuni tu tutakuja na surprise moja ya namna kulitanua zaidi hili jambo. Hapa sio wakati wake munasib. Baada ya Ramadhani tutawaita kuona namna gani tunaongeza wigo katika kuliendea hili jambo. Wadau wengi sana wanakuwa na hamu ya kujua zawadi zinazotolewa. Zawadi tulizoziandaa safari hii kwa washiriki na washindi wetu, tuna dola 35,000. Dola 35,000. Hizi ndio zimepangwa kwa ajili ya zawadi. Naomba mniwie radhi, sintotoa mgawanyo wa dola hizi hapa. Zawadi ni dola 35,000. Makundi yote haya yatashindana kugombania zile dola 35,000. Mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Katika kundi la kwanza, mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Katika kundi la pili na katika adhana vile vile zawadi ni hizo, mtakuja kuziona katika siku husika pale katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Ni swali la kujiuliza, tunampata vipi sisi waandaaji wa mashindano haya? Waandaaji wa mashindano haya kwa kushirikiana na mwandaaji wa mashindano ya kitaifa, mama yetu kipenzi Mama Aisha Sururu, kwa kushirikiana naye tulitembea Tanzania nzima mwezi wa Rajab mpaka mwisho wa Shaabani. Tulitembea Tanzania nzima, timu ya Mama Aisha Sururu na timu yetu, kwenda kuwatafuta watu ambao waliokuwa wana sifa za kuingia katika mashindano ya kitaifa. Tulianzia huko katika wilaya na kata, kata na wilaya, tukaja katika mikoa, tukaja katika mashindano ya kanda. Kwa hiyo huyu mshiriki ambaye atakayepatikana leo kesho wa Tanzania amepita mchakato mrefu sana mpaka kupatikana hapa, na lengo ndio lile lile. Huko tunakopita kote tunawahamasisha watu, na matokeo yake yapatikane mtu anayefaa kutuwakilisha katika levo hii ya kimataifa.
Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'du. Ndugu waandishi wa habari, hii leo tumekutana hapa kama alivyosema mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania. Kubwa kabisa ni kuwakaribisheni katika mashindano au kilele cha mashindano ya kimataifa na tuzo za kimataifa yatakayofanyika tarehe 31 ya mwezi huu wa tatu mwaka 2024 pale Diamond Jubilee. Haya mashindano ni ya kipekee kwa mwaka huu. Upekee wa mwaka huu, mwenyekiti kwa jitihada kubwa pamoja na kamati nzima tumeweza kufanikisha kuwapata vijana ambao wenye umri mdogo kabisa ambao wamemaliza kuhifadhi Qur'ani. Kwa kweli kama ulivyosema mwenyekiti, sisi malengo yetu makubwa sio watoto hawa washindane katika zawadi mbalimbali, lakini sisi ni kutoa ujumbe kwa jamii. Ujumbe wetu kwa jamii kwamba ni kwamba mtoto ambaye mwenye miaka 10, 12, kama kutakuwa na maandalizi mazuri kuanzia katika ngazi ya familia, basi kijana huyu anaweza akahifadhi Qur'ani. Lakini pia sambamba na hili, jumuiya hii ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, kama alivyosema mwenyekiti, kuna shule ambazo tunazoziendesha. Jambo hili la Qur'an, alhamdulillah, kupitia katika shule hizi tumeiweka hii program ya tahfidh katika hizi shule ili kuona kwa namna kijana ambaye anakuwa katika shule, anaingia, anatoka shule ya msingi, anaingia sekondari, lakini vijana wetu hawa bado waendelee katika swala zima La kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kipengele hiki cha umri mdogo kinakuja kututhibitishia kwamba sisi Watanzania pamoja na wazazi kwa ujumla kwamba inawezekana kabisa mtoto akasoma na kuhifadhi Qur'ani hata kama yupo katika ngazi ya shule. Na hii tunaifanya alhamdulillah kupitia katika shule zetu, tunaifanya alhamdulillah, watoto hawa katika shule zetu wanafanya vizuri katika kusoma na kuhifadhi Qur'ani. Lakini pia jambo la pili ambalo ningeweza kulizungumzia kwa siku hii ya leo, kwa kweli ni kutoa wito. Haya mashindano kama wanavyosema, shughuli ni watu, na shughuli hii haiwezi kukamilika bila watu. Kwa hiyo tunatumia fursa hii pia kuweza kualika Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu, basi tuweze kuungana pamoja siku ya Jumapili insha Allah, kuanzia saa 12 mageti yatakuwa tayari mpaka saa 7 kuweza kuyashuhudia mashindano haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa Mtoro Bakari, nami pia ni miongoni mwa waratibu wa mashindano ya kuhifadhisha Qurani Tanzania. Binafsi nina mambo mawili. Moja, niwaalike Watanzania wote mje kuhudhuria mashindano haya siku ya tarehe 31, siku ya Jumapili. Lakini jambo la pili vile vile niwaombe, tumwombee dua sana mzee wetu Sheikh Uthmani Ali Kaporo kwa kazi hii aliyoifanya toka mwaka 92 ya kuwalea na kuwahamasisha vijana wahifadhi Qur'ani akiwa na umri mdogo. Leo hii anatamka hadharani anataka kuwakabidhi jeshi hili la uandaaji wa haya mashindano yetu ya kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo kwa pekee, kwa namna moja ama nyingine, kuna haja ya Watanzania kumwombea Sheikh Uthmani Ali Kaporo dua kwa kazi hii ambayo ameifanya. Amehamasisha taasisi nyingi kabisa. Leo Tanzania tunaona mataasisi mengi wanaandaa mashindano haya ya kuhifadhi Qur'an. Kwa hiyo kwa namna pekee mimi sina mengine isipokuwa tu ni kualika, lakini pia ni kumwombea mzee wetu dua kwa kazi hii kubwa ambayo ameifanya kwa kipindi cha miaka 32. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.